Firauni aliota ndoto kuwa kuna kijana wa pale pale Misri atautukua utawala wake. Nabiullahi na Firauni laanatullahi alayhi likamtia wasiwasi. Sasa hukumu ni gani? Suluhisho ni gani? Suluhisho si ni yeye ajiandae na uongozi wake? Suluhisho si ni yeye ajipange uzuri na ufalme wake? Suluhisho akaona la, suluhisho ni kile kijana atakayezaliwa wa kiume ni muua. Na hizi ndio tunaona kuwa wale viongozi ambao hawana washauri wazuri, viongozi ambao hawana fikra na busara mzuri, ndio hukumu zao wanaozichukua hizi. Kisikia tu fulani amtangaza uovu, fulani amsifu kwa uovu, basi utakuwa hukumu auliwe, utakuwa hukumu afungwe, utakuwa hukumu apotezwe. Badili yeye aitengeze nafsi yake awe mzuri, asikize akosolewa kwa tatizo gani, akosolewa kwa sababu kufanya kosa fulani yeye kama kiongozi. Sasa badili arekebishe lile kosa lake, au la, suluhisho ni kumuolea anayemkosoa. Sasa Firauni yeye hakuona suluhisho lingine lolote, badili atengeze ufalme wake, asaidie watu, arekebishe maisha ya watu, yeye akaona la, suluhisho ni kumuua kila kijana atakayezaliwa.